Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashad. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa tukufu ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaeleza min khasaisi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na hususia za mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yale mambo ambayo anahusika nayo mtume tu, mtu mwingine hahusiki nayo. Qala fil iqna, amesema katika al-Iqna, anasema khuswa nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amehusishwa mtume sallallahu alaihi wasallam biwajibatin wa mahdhurat wa mubahat wa karahat. Amehusishwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo yaliyo wajibu na mambo yaliyoharamishwa na mambo ambayo ni mubaha na mambo ambayo ni makuruhu. Kwa hiyo katika hayo anasema, kwanza kabisa, jambo la kwanza, huwa sayyidu waladi Adam, yeye ndiyo bwana wa watoto wa Adamu wote. Lakini vile vile anasema inatakikana kwa mtu an yuhibbahu akthara min nafsihi wa malihi wa waladihi wa nnasi ajmain. Inatakikana mtu kumpenda Mtume wa salama zaidi kuliko nafsi yake na mali yake na wanawe na watu wote, awapende zaidi, yani ampende sana Mtume Muhammad kuliko watu wengine. Lakini akasema waharuma ala ghairihi nikahu zaujatihi baada mautihi, ni haramu juu ya mtu mwingine asiyekuwa mtume nikahu zaujatihi, kuwaoa wale wake zake mtume baada mautihi, baada ya kufa kwake. Wahunna azwajuhu fi dunya wal akhira, na wale wanawake Mtume Muhammad salama ni wake zake duniani na akhera. Wajaalna au wajuilna ummahatul mu'minin, wamejaaliwa wale wake wa mtume kwamba ni mama wa waumini wote. Fi tahrimi nikah, katika kuharamishwa zile ndoa, ni haramu kwa mtu yoyote, si swahaba wala muumini kawaida wala shekhe wala mtu yoyote kwenda kumuoa mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama wake wa watu wengine wasiokuwa wa mtume, hao wanaweza wakaolewa tu baada ya kufa waume zao au baada ya kuachwa. Haya, kwa hiyo akaendelea kwamba katika mambo ambayo amehusishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza asema haikutakikana Mtume Muhammad kumkata jina, kumuita ya Muhammad, bali mtu aseme ya Rasulallah au ya Nabii Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hayo ni katika mambo ambayo amehusishwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jengine anasema waman raahu fil manami faqad raahu haqqan, yule ambaye amemuona katika usingizi basi ndiye amemuona, yani atakayemuota usingizi ndiye amemuona kwa haki, kwa sababu anasema fa inna shaitana la yatakhayalu bihi, shaitani hawezi akajifananiza akabeba sura yake akaivaa sura ya Mtume Muhammad sallam. Katika mambo ambayo Mtume Muhammad anahusika nayo mtu mwingine hahusiki, hawezi kuwa kama yeye. Kana la yatathaabu, Mtume sasa alikuwa haendi miao kufanya oh, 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 oh. Hata siku moja mtume hafanyi hivyo. Lakini waurida alaihi lkhalqu kulluhum min adama ila man ba'dahu, ameonyeshwa juu yake viumbe wote kuanzia Adamu mpaka aliye baada ya Adamu, yani mpaka kiumbe wa mwisho.
Kama ulima Adamu asmaa kulla shay'in, kama alivyofundishwa Nabiullahi Adam majina ya vitu vyote, basi hivyo ndivyo alivyoonyeshwa Mtume Muhammad viumbe wote, watu wake wote ameonyeshwa. Haya, anasema jengine, wayablughuhu salamu nnas baada mautihi, zinamfikia yeye salamu za watu baada ya kufa. Mpaka leo ukimwambia assalamu alaika ya Rasulallah, Mtume Muhammad anakujibu, anasikiliza, anasikizishwa Mtume. Anasema walkadhibu alaihi laisa kakadhibi ala ghairi, na kusema uongo juu ya Mtume si kama kusema uongo kwa mtu mwingine, yani kule kumsingizia uongo, wewe ukamsingizia Mtume kasema wakati hilo jambo hakulisema, au ukasingizia Mtume kafanya wakati hakulifanya. Usifikiri ni kama vile unavyomsingizia mtu mwingine. Kumsingizia Mtume ni madhambi makubwa mno. Haya, kwa sababu mwenyewe anasema man kadhaba alayya falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunisingizia mimi huyo naandaye makazi yake motoni, awe anachagua ya hawia, hutama, jahannam, moto wote auchague, kwa sababu tayari amefanya dhambi kubwa sana. Lakini katika mambo mengine ambayo mtume anahusika nayo, asema tanamu ainahu wala yanamu qalbu, macho yake ndiyo alikuwa analala, lakini moyo wake haulali. Wala yantakidu wudhuuhu binaumihi walau multajia, sawa eh? Na udhu wake hauchanguki mtume kwa kulala kwake, ijapokuwa multaja ni kwa kulala ubavu. Hilo jambo lahusika na yeye peke yake. Wewe ukilala, labda uwe umelala hali ya kuwa ni mumakinin maqadata, uwe ni mwenye kuambatanisha makazi yake mtu, lakini kama utakuwa umelala ubavu, udhu unachanguka. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo hilo linahusiana yeye peke yake. Jengine, wayara khalfahu kama yara amamahu, Mtume Muhammad alikuwa anaona kwa nyuma kama anavyoona kwa mbele. Hilo jambo asija akatokea mtu akasema mtume ni kama yeye, mtume ni kama hivi mnavyosikia sasa. Haya ni mambo ambayo yanahusika na yeye, wala mtu mwingine hakupewa. Haya, anasema lakini vile vile kuna mambo ambayo kwetu ni suna, kwake ni wajibu. Wa min alwajibati allati khuswa biha, na katika jajibu ambalo amehusishwa kwazo sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam, alwitru wasiwaku, ni kuswali salatul witri kwake ni wajibu, wasiwaku na kupiga mswaki kwake Mtume ni wajibu, likuli salati, katika kila swala. Halafu wal udhiya, na kuchinja udhiya, warakata alfajiri, na raka mbili zile za kabla ya alfajiri kwake ilikuwa ni wajibu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo kwamba hayo ni katika hususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo tutaishia hapo. Katika darsa lijalo tutakuja kueleza hususia nyingine ambazo hatukuzitaja leo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.